Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Uhali gani mfuatiliaji wa Bill Media, unaambiwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Ole Sabaya ameonekana ama ameibukia kanisani kwa mchungaji wanamuita Mtume Bulldozer Mwamposa. Alikuwa anafanya nini huko? Basi twende sambamba mwanzo mwisho wa video hii ili uweze kupata kile kilichojili ama kile kilichompeleka kanisani kwa Mwamposa. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha turn on notification ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu punde zinapokuwa zinarushwa hapa Bill Media. Sasa unaambiwa Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai ambaye alisimamishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ili kupisha uchunguzi kwa kile alichosema ni uchunguzi kufuatia shutuma mbalimbali ambazo zimekuwa zikimkabili za hapa na pale kuhusiana na kile kinachosemekana kwamba alikuwa kuna mambo ambayo alikuwa akiyatenda huko wilayani kwake Hai. Inawezekana ilikuwa ni katika kutekeleza majukumu yake ya kila siku, lakini kidogo kilimfanya ama yale aliyokuwa anayafanya yamefanya watu wengi kumwongelea kwa upande ambao sio kidogo mzuri, na hiyo ikapelekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kumsimamisha kuepusha uchunguzi. Na baada ya kumsimamisha taarifa zilisambaa mbalimbali ambazo wengine walidai kwamba ameitwa kituo cha polisi cha Mabatini na hivyo ametakiwa kujisalimisha hapo, huku ikiendelea mahojiano ya kile ambacho amekuwa akishutumiwa. Hiyo ilikuwa ni pamoja na kufanya search ama kumkagua nyumbani kwake na staffs kama hizo, na kumekuwa na habari tofauti tofauti ambazo sio rasmi kwamba alipokuwa akipekuliwa alikutwa na hela kiasi fulani, kitu ambacho hakijathibitishwa, lakini kwa habari kama haijathibitishwa kidogo inakuwa ina ukakasi kidogo. Lakini mbali na hayo, unaambiwa siku ya jana Ijumaa, Ole Sabaya alionekana kanisani ama ofisini kwa Mtume Mwamposa, Boniface Mwamposa, ambapo watu wa karibu wanadai kwamba alienda kwa ajili ya kupata huduma ya maombezi. Haijaweka sawa kwamba ni nani alimpeleka, lakini kwa tetesi zilizopo ni kwamba aliyempeleka ama aliyeongozana naye kwenda mahali hapo ni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia alikuwa mgombea ama alikuwa akigombea nafasi za kuwania kuipeperusha bendera ya CCM kupitia jimbo la Kigamboni. Huyu si mwingine bali ni Paul Makonda ndiye aliyempeleka mahali hapo, na kwa sababu yeye ni mtu ama amekuwa na ukaribu na Boniface Mwamposa na amewahi kusali hapo ama kusali mahali hapo, kwa yeye Makonda si mgeni sana na kanisa hilo, na ndicho kilichofanya kuwa na urahisi wa kumpeleka ama kuongozana naye kwenda kanisani hapo kwa ajili ya kupata huduma ya maombezi. Watu wa karibu ama watu source ya habari hii wanasema siku za hivi karibuni Ole Sabaya amekuwa na hali ambayo sio nzuri ama amekuwa na migogoro fulani hivi ya nafsi, kitu ambacho kimempelekea amekuwa akikumbwa na mawazo mengi sana, ukifuatia shutuma ambazo yupo nazo. Pia kuna watu ambao wamekuwa wakimfuatilia na vitu kama hivyo. Pia ni pamoja na kumshtaki, wengine wakiahidi kwamba watakuwa mashahidi mahakamani na vitu kama hivyo. Sasa vitu hivyo ndivyo vilivyompelekea Ole Sabaya kwenda kanisani kwa Mwamposa. Ukirejea nyuma, Mwamposa amekuwa maarufu sana kwa huduma ambayo anakuwa akitoa mahali hapo ama kanisani kwake hapo, na si nyingine bali ni huduma ya maombezi ikiambatanishwa pamoja na huduma ya kukanyaga mafuta. Licha ya huduma hiyo kuwahi kumtokea Pwani kipindi cha nyuma kidogo, mwaka jana, ambapo watu walikanyaga mafuta na wakapelekea watu kukanyagana na vitu kama hivyo, ilikuwa mjini Moshi, lakini huduma hiyo imekuwa ikipata umaarufu siku mpaka siku kulingana na watu wamekuwa wakipokea miujiza yao na staffs kama hizo. Imeonekana Ole Sabaya ameona yeye asiwe mbali ama asijitenge sana na upako huu, ila akapokea upako kwa ajili ya kupata deliverance ama kufunguliwa kwa yale ambayo amekuwa akiyapitia. Na hii inaonekana ameshuhudiwa kabisa na Paul Makonda. Paul Makonda amekuwa mhudumu mzuri sana wa makanisa ama ameonekana mara nyingi akiwa makanisani, sometimes ameonekana akiombea watu ama akiongoza ibada. Hiyo imempelekea mpaka watu wamekuwa wakimuongelea sana Mheshimiwa Paul Makonda kwamba sasa hivi amehamia kwenye swala za huduma ya kiroho ama kuombea na vitu kama hivyo. Hizo zimekuwa zikitrend sana taarifa kama hizo, lakini swala hili la aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Hai kidogo limekuwa geni, sababu hajawa maarufu sana kuonekana kwenye ibada na vitu kama hivyo, lakini si kitu cha ajabu mtu kwenda kanisani na kupata huduma ya maombezi kama alivyokifanya yeye Ole Sabaya. Ni kitu kizuri tu hivyo. Sometimes anakuambia unavyoanguka si mbaya kumrejea ama kumrudia muumba wako, ndicho anachokifanya na hilo ndilo alilolifanya ama analolifanya sasa mtumishi huyu ama aliyekuwa mtumishi wa umma, mkuu wa wilaya wa Hai, na kumrejea Mungu wake na vitu kama hivyo. Pia watu wa karibu wanasema licha ya kuenda ofisini kwa Boniface Mwamposa na kupata huduma hiyo ya maombezi, walikaa masaa mengi sana, ambapo watu wanadai kwamba amekuwa akipata ushauri pia wa kiroho na pia amekuwa ama ameshauriwa kwamba asiache kwenda kanisani na hivyo aendelee kuhudumu mahali hapo. Kwa hiyo inawezekana kabisa wakaendelea ama akaendelea kuonekana katika kanisa hilo. Of course masuala ya Mungu sio ya kujificha, na hajaonekana sana kwenye mitandao ama hajaonekana, picha nyingi hazijamchukua akiwa kanisani hapo, ukizingatia kwamba alienda ni ibada ambayo ilikuwa private. Sasa labda tutarajie kumuona katika ibada za katikati ambazo amekuwa ibada za Jumapili ambazo amekuwa akizifanya mchungaji huyo Boniface Mwamposa, ibada ambazo zinakusanya watu wengi sana kutoka sehemu mbalimbali na zinakuwa zikifanyikia maeneo ya Kawe pale, ama Kawe Beach ambapo ni Tanganyika Packers. Tutegemee kumuona mahali hapo mchungaji huyu akiwa na mtumishi huyu ama aliyekuwa mkuu wa wilaya ambaye amesimamishwa. Licha ya kusimamishwa kwake, lakini hatujaona akiteuliwa mkuu wa wilaya mwingine hapo Hai kuchukua kiti chake. Inawezekana pia amekuwa akifuata maombi hayo ili angalau aweze kurejeshwa kwenye kiti chake. Hayo yote yanawezekana. Pia tusubiri kuona, sababu katika teuzi za rais amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya bado ama hajabadilisha bado safu ya wakuu wa wilaya. Inawezekana pia ameenda kupata maombi hayo ili asiweze kuachwa kupitia teuzi ambazo zinatarajia kufanyika ama zitakazofanyika siku yoyote kuanzia hivi sasa. Hii ni baada ya kufanya teuzi za wakuu wa mikoa. Kwa siku yoyote kuanzia sasa tutegemee kuona teuzi za wakuu wa wilaya zikifanyika, na inawezekana aliyekuwa mkuu wa wilaya anapenda kuendelea ama anapenda kuonekana tena katika